Tulikuwa tunamueleza na ndio hayo tumemweleza tena awamu hii, na yeye ametuahidi kwamba anayachukua kuyapeleka katika uongozi wa juu yake kwa ajili ya kutuangalia katika kikundi chetu, kwa sababu tulikuwa tuna utaratibu wa kupata kwanza uniform ambazo zitakuwa ni za kikundi cha kwanza, alafu kuna utaratibu wa flippers za kuingilia uwanjani kama kikundi. Kwa hivyo vyote tumemfikishia na yeye amesema anavichukua kama vilivyo na kuvipeleka mbele, isipokuwa ametuongezea kitu ambacho hakikuwepo. Ule msemaji wa kwanza alikuwa hajakibuni, yeye amekibuni hiki cha jogging ya kila Jumamosi ya kila wiki, kwamba utakuwa na jogging kwa ajili ya kuweka mashabiki katika afya njema, maki afya inaendana na mazoezi. Kwa hiyo amehamasisha kwamba kila Jumamosi tunakutana kwa ajili ya jogging.
Joseph Cyprian Sinkala kwenye jogging unamuona akiweza kukimbia kwa ruti ambayo imetajwa.
Kwa sababu ni muda mrefu hatujafanya mazoezi na wengi, sio Joseph Sinkala peke yake, wapo wengi ambao hawawezi kwenda. Ndio maana tukamwomba kwanza tuanze na ruti fupi ya kilomita chache ambayo itaweza kila mtu anaweza kuzimudu, hata yule ambaye alikuwa hana mazoezi. Alafu tutaendelea kuongeza kilomita kila siku zinavyozidi kuongezeka, tunaongeza kilomita mpaka tutafika pale tunapohitaji. Lakini ya mwanzo kabisa tumemwomba ziwe kilomita chache ambazo kama kilomita 2-3 hivi itatosha kwa jogging.
Miongoni mwa vitu ambavyo vilijadiliwa ni pamoja na mashabiki kusafiri kwenda kwenye michezo ya nje ya Tabora, jambo ambalo lilikuwepo kabla, lakini lilionekana halina mwitikio mkubwa sana. Kwa alichokizungumza, unadhani mwitikio huo utaongezeka kwa kiasi gani?
Kama alivyotuahidi na uongozi wa juu ukakubaliana naye, basi nafikiri mwitikio utakuwa ni mkubwa sana. Maana mara kwanza ilikuwa inashindikana kwa sababu ya hali ya uchumi. Kwa hiyo ilikuwa inafikia natoa gari yangu mimi, naweka mafuta ya kwangu, naondoka na mashabiki wanne watatu. Kama Tanga nimeenda na mashabiki watatu, Kigoma nimeenda na mashabiki 7 katika gari ndogo kama Raumu ambayo ilikuwa ni ya kwangu mwenyewe, nimeweka mafuta nikaondoka nao mashabiki. Kwa hiyo kama endapo yeye amekuja na sera za kutafutia usafiri, nafikiri wengi wataongezeka. Wengi wanahitaji kwenda na timu, lakini unakuta wanakwama kwa sababu ya hali ya uchumi. Unamwambia mtu toa basi shilingi 30,000 kwa nauli ya kwenda Singida kwenda na kurudi, au Dodoma kwenda na kurudi kwa shilingi 30,000. Anakuambia sawa, niko tayari, lakini siku yenyewe unafikia unamwambia basi tupatie 30,000 shida ya utaratibu wa usafiri. Anakuambia nimekwama, sina fedha kwa sababu ya watoto sijui na nini. Basi unakuta mnakwama, unaamua kuondoka na gari yako ndogo, sababu unakuta wengine ni chizi mpira, inabidi uondoke na gari yako. Na iumiza gari yako, nabeba ambao wanatakiwa kwenda, wanaenda na tunarudi nao.
Sawa, mwenyekiti, baada ya mechi mbili, sasa mechi kubwa mlikuwa miongoni mwenu mashabiki wa Tabora Vibe mlikuwa mna dukuduku sana kuzungumza maneno ambayo kifupi umeyazungumza pale kwamba hii mechi kulikuwa na vitu vilikuwa vinafanyika ambavyo ni kama vya kutengeneza matokeo kwa upande wa Simba. Vipi, mmeyamaliza? Kila mtu katoa kinyongo chake na dukuduku zake au bado uko nayo moyoni?
Kwa hili nafikiri litakuwa limekwisha, japo mimi ilinikwaza siku ya Tabora Vibe, Tabora United na Simba, mpaka nilimtumia message sio kwamba kama inawezekana basi ni afadhali timu hii tuiondoe hapa Tabora, tuipeleke hata CCM Kirumba ndio fanye uwanja wa nyumbani, kwa sababu ilionekana kabisa sisi wenye timu hatuna uzalendo na timu yetu. Kwa sababu ukiangalia viwanja vingine ndio wale zile timu mbili ni kubwa, lakini utakuta ule yani idadi ya watu angalau inaonekana kwa kwamba timu ya nyumbani ina wapenzi ambao wanaonekana wako pale na uniform zao. Lakini ukiangalia uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi, mzunguko wote mkubwa huu ulikuwa umejaa ni jezi nyekundu ambayo ni ya Simba. Kwa hiyo hata uwezekano matokeo yetu yapata na hisi inawezekana imetokana na yale, kwa sababu mchezaji yuko katika chumba cha kuvalia akiwa na uhakika kabisa nikitoka nje nitakuta, kwa sababu mimi niko nyumbani, nitakuta mashabiki wangu wako wengi. Lakini anapotokeza uwanjani anakutana na jezi zimejaa za wapinzani, anajihisi, anajiuliza kichwani mwake, je, mimi ni hapa niko nyumbani au niko ugenini? Kwa hiyo ile hali ya ushindi, ya ushindani inapungua, kwa sababu anajua kabisa mimi niko nyumbani, lakini inaonekana sikubaliki, kwa sababu nikiona nakubalika uwanja ningeona nimevaa jezi yangu, lakini hapa nashangaa nakuta jezi ya Simba ndo nyingi. Kwa hiyo hata ile performance lazima ishuke.
Na mmeanzisha program ya kuwa mnasafiri pengine na timu. Tunafahamu ni inahitaji gharama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Ni ipi ambayo mtakuja nayo kuhakikisha kwamba mnakuwa mna uwezo wa kusafiri na timu hata kama ni mikoa, hata kama mnatoka mikoa minne mitatu kwa ajili ya kuipata timu?
Sisi tuko tayari kwenda na timu, Ambacho kinatukwamisha kwenda watu wengi ni usafiri. Usafiri kwa unatubana sana, kwa sababu unamkuta mtu kama NBS anakuambia kwamba gari yangu natoa, lakini mafuta inabidi uweke, huyu dereva inabidi umlipe na konda wake inabidi umlipe. Sasa mtu akiangalia kwamba kuchukua gari, kuweka mafuta, kula yeye na pakulala, anajikuta kwamba inakuwa mzigo mkubwa sana. Lakini kama endapo tunapata usafiri ambao sisi tunapata usafiri wa kupeleka, habari ya kula niachie mwenyewe, nitakula mimi, nitalala wapi ni juu yangu. Wanipe tu usafiri wa kunipeleka na kunirudisha, nafikiri basi itaja, kwa sababu tumeenda Singida hapa, tumeenda kwenda kucheza mechi ya kwanza kabisa na Fountain Gate kabla haijauzwa. Tumeondoka na NBS, ile basi ilijaa kwa sababu waliambiwa watu kwamba waingia ndani ya gari twende, ila kula na kila kitu ajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo mahitaji ya mtu binafsi haiwezi kuwa shida, isipokuwa shida ni usafiri wa kumtoa point A kwenda point B.
Wewe ni mwenyekiti wa Tabora Vibe, pengine mnajipangaje kuhakikisha kwamba siku hiyo kifupi mnauteka uwanja?
Sisi kama jina linavyozungumza Tabora Vibe, sisi ni watu wa vibe. Yaani tuko watu sita kama tuko watu 100. Tuna uwezo kabisa wa kuuteka uwanja. Pamoja na kwamba Simba walikuja na kuna washabiki walikuwa wamejaa na wakatufunga goli za kutosha, lakini nafikiri wewe mwenyewe uliona tuliamsha mwanzo mwisho, na ndio kanuni yetu sisi. Sisi lazima tuamshe, hatupoi wala hatuboi. Sisi tunasimama mwanzo mwisho. Tutapiga ngoma, tutapiga manyanga, tutashangilia, tutaimba mpaka dakika 90.